Mimi naitwa Ramazani Mazola, kocha mkuu wa Swanga TYC. Nimetumwa kazi na uongozi wa jeshi. Nisema Mazola, tunakupa kazi uende ukafanye. Kazini kuna kazi. Kauliza kazini kuna kazi ni kazi gani? Kaambiwa kwamba Swanga ana pambano na William Chedi. Kwa hiyo tunakupa kazi hii, tengeneze ratiba ya kuweza kwenda kutoa mafanikio makubwa. Akasema haina shida, William Chedi hana sumu. Tena niseme watamsikitikia, kwa sababu namaanisha kusema hivyo, Swanga kwa Tanzania hii hakuna mtu wa kumpiga. Da live piga mtu KO raundi ya tatu, akaja Ashrafu akampiga KO raundi ya pili. Sasa huyu William Chedi niseme watamsikitikia kwa sababu atakachompata yawahi kukipata toka azaliwe. Nimwambia mkuu wangu OC Afande Ali, ameniambia shida yako ni nini, nikampa na bajeti yangu au utaratibu wangu, tukapata sehemu nzuri, malazi mazuri, chakula kizuri ambacho kitakachomfanya kwamba Swanga awe amekamilika daa zote. Sasa basi, na imani nawatangazia umma wenyeji wa Msata waje waone ngumi pigwa, na ninamaanisha badala ya William Chedi na imani Tanzania hakutakuwa tena na boxer atakayemtaka Swanga atakachotokea, na hicho ndio ninachokitaka, kwa sababu nina ukiu na mabondia wa nje, ili Swanga aonyeshe uwezo wake, ili nchi ipate sifa na jeshi lipate sifa. Lakini kikubwa kabisa namshukuru Afande Ali bosi wetu kwa kutuelewa au kwa kunielewa, kuweza kutukamilishia mahitaji yote muhimu yanayotakiwa kwa mchezaji, na nina imani sasa mchezaji wangu yuko vizuri, na imani tarehe 28 moto utawaka. Badala ya kuja huku tukutana na mkuu wetu Afande Muyara, naye akatupokea kwa mikono miwili, akasema shida yote iliyopo niambieni, ninachotaka ni ushindi ili jeshi lipate sifa na yeye mwenyewe pia binafsi apate sifa. Kwa hiyo nasema sina maneno mengi. Mimi kazi yangu ni kuonyesha kazi, sina maneno mengi. Watu waje waone kazi. Nashukuru.
Ya, asalamu alaikum. Ya, kwa jina naitwa Haruna Swanga, ni bondia wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Niliwaahidi watu wa Msata kwamba nitawaletea burudani ya pambano la heavyweight na leo nawashukuru Mungu imetimia. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo. So nikuja kutangaza pambano hili ambalo litachezeka tarehe 28. Lakini pia nishukuru promotion ya Classic Promotion kwa kuweza kukubali wito wangu wa kutenda kuandaa pambano hili hapa. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamshukuru Brigadier Myala afande wangu kwa kuweza kusupport kiasi kikubwa kwa kuandaa pambano hili mpaka hapa lilipofikia. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila pia kama sijamshukuru afande wangu Ali Lieutenant Colonel huyu ambaye ni OC wa Bendi Koi pale. Nilimpelekea wazo lakini Mwenyezi Mungu alijalia alilichukua na aliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa mpaka hii inafika siku ya leo. Lakini niweze kumwambia tu kwamba mpinzani wangu hiki kinachokifanya nakifanya kwa sababu ya maendeleo ya boxing. Kwa hiyo afanye mazoezi, asiogope, aweze kutokea tarehe 27 hiyo kwenye kupima. Tarehe 28 tuweze kufight, kuweza kuendelea kufanya wito wa heavyweight kuweza kukua wengi. Nimwahidi tu kwamba nimefanya mazoezi ya kutosha na afanye mazoezi ya kutosha tuweze kuonyesha mchezo mzuri kwa hao watu ambao wanakuja nyuma yetu. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila pia kwa kuto kumshukuru mtu mmoja muhimu sana ambaye kwa watu wengi walimshamzoea kuwa anaweza kusimamia mipira, ni kiongozi wa mipira tuseme kwa kumsimamia pale Simba. Lakini niseme kwamba nilimfika ofisini kwake mzee Azim Dewji na aliweza kumuomba vifaa kwa ajili ya boxing na alinisaidia. Kwa hiyo pamoja na maandalizi haya niliyoyafanya ni vifaa vyake huyu mzee, Mungu aendelee kumweka sana, kwa sababu nafanya mazoezi kwa kutumia vifaa vyake. Alinipa vitu vingi ambavyo vinahusiana na boxing na nimefanya mazoezi ya kutosha kupitia vifaa vyake. Kwa hiyo huko alipo aione interview na aone kama mimi namshukuru kama mzee wangu, asichoke kunisaidia na kuniendeleza kwa vitu vingi ambavyo vinahusiana na boxing. Kikweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli kujitoa kwa sababu yangu mimi.
Lakini pia niwaite wakazi wa Msata sasa, Chalinze, Bagamoyo, Kiwangwa na sehemu zote ambazo zinazunguka hii sehemu hapo, waweze kuja kwa RTS Kihangaiko, waweze kuangalia boxing ambayo inaiandaa kwa siku hizi. Kwa hiyo nawakaribisha sana tarehe 28 tuweze kujumuika pamoja pale, waje waone ngumi. Kwa yote haya afande hajaweka kiingilio, alichukua mechi kama ya kwake na ameweka bure. Kwa hiyo watu wote sehemu yote walipo waweze kutokea waangalie ngumi bure. Ni sehemu yako kuchukua usafiri kuja pale RTS Kihangaiko kuangalia ngumi bure. Hii pambano limeshalipiwa na sisi tunacheza ngumi tukiwa tuko free. Kwa hiyo watu waje waangalie ngumi, waangalie bendi, waangalie Mwenge Jazz hiyo, waangalie RTS bendi, waangalie kitambaa cheupe, tuseme tabasamu bendi, waangalie ngoma za asili kutoka kikundi cha Bendi Koi. Kwa hiyo watakuwepo watu wote hao, burudani hizo zipo, lakini kuja kuangalia vitu hivi vyote ni bure. Karibuni sana wakazi wa Msata na sehemu zote na vitongoji vyake vyote. Kwa hayo niseme nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefika siku ya leo, naomba aendelee kuniweka mpaka siku ya fight. Nashukuru sana.